Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media, siku kadhaa hapo nyuma kumekuwa na sakata lililoibuka ghafla na kuleta sintofahamu nyingi kwa wapenzi wa soka na mashabiki mbalimbali. Sakata hili ni baina ya timu ya mpira Yanga na Simba dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Hapo nyuma kidogo tunafahamu fika kuwa Bernard Morrison alikuwa akitambulika kama mchezaji mshambuliaji wa Yanga Africa, ambapo Yanga walidai wana mkataba naye mpaka mwaka 2022. Kinachokuja kushangaza wengi sasa ni baada ya mchezaji huyo Bernard Morrison kutangaza kuwa amejiunga na Simba mwaka huu 2020, huku Yanga walishasema wana mkataba naye mpaka mwaka 2022. Morrison aliposti picha akiwatangazia mashabiki kuwa yeye ni mchezaji wa Simba kwa sasa, na vile uongozi wa Simba nao ulithibitisha hilo kwa kusema kuwa umemsajili Morrison. Baada ya hili kutokea, nao uongozi wa Yanga ulijitokeza na kuambia wanayanga wote kuwa wapole, wasijali, Morrison ni mchezaji wa Yanga bado na ana mkataba wa miaka miwili mpaka 2022 na TFF inafahamu. Yanga wakasema wanachokiona mitandaoni wenyewe hawakitambui ila watafuata sheria. Baada ya Yanga kutoa tamko hilo, sasa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ya TFF nayo imejitokeza na kusema haya. Kamati hiyo imeanza kwa kusema kwamba hakuna mchezaji anayeruhusiwa kucheza ligi bila kuwa na mkataba. Hivyo, kauli ya Bernard Morrison kuwa alicheza mechi mbili bila mkataba ni ya uongo. Kamati hiyo ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imesema pia kwamba hakuna mchezaji aliyeruhusiwa kucheza ligi kuu bila ya kuwa na mkataba hata siku moja kwenye ligi yoyote nchini. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Elius Mwanjala akitolea ufafanuzi alichosema mchezaji Bernard Morrison kuwa aliitumikia Yanga katika michezo miwili bila ya kuwa na mkataba. Mwanjala amesema kauli ya Bernard Morrison ni ya uongo kwa kuwa utaratibu wa wachezaji wote wa kucheza ligi kuu unafahamika na ni lazima awe na mkataba ili kupata usajili na uhalali wa kucheza ligi kuu. Kuhusu masuala ya mkataba wa Morrison, Mwanjala amesema wanasubiri kupokea baadhi ya nyaraka kutoka Yanga ili kufahamu uhalali wa mkataba wa miaka miwili ambao mchezaji Morrison anakana kuwa hakuusaini. Hata hivyo, kamati hiyo imekiri kuipokea mikataba ya miezi 6 na miaka miwili ya mchezaji huyo, lakini wanasubiri kikao cha mwisho ili kuzipitia nyaraka zitakazowasilishwa na Yanga. Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amesema wanaendelea kushughulikia malalamiko ya Yanga ambao waliyafikisha katika kamati yao juu ya moja ya klabu nchini kutumika kumrubuni mchezaji wao Bernard Morrison mpaka kufikia kuukana mkataba wao. Vile vile kamati imesema itatoa hukumu ya pamoja dhidi ya makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela ambaye amelalamikiwa kuleta taharuki ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa kutangaza katika vyombo vya habari kuwa wamekamilisha mazungumzo na kiungo wao Clatous Chama kinyume na utaratibu. Mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyosemwa na mwenyekiti wa TFF akikanusha kwanza kauli ya Morrison kuwa alicheza mechi mbili bila mkataba, lakini pia akisema amepokea nyaraka za Morrison zinazoonyesha kumaliza mkataba na Yanga. Ila vile vile TFF wamesema bado wanasubiri nyaraka za Yanga zinazoonyesha mikataba yao na Morrison kuwa bado ana mkataba naye mpaka mwaka huu 2022 ili kutoa maamuzi kamili. Sasa kwa taarifa zaidi juu ya sakata hili ni kusihi kubaki na sisi, tutakuletea kila litakalotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.